Bariki.
Nani?
Na sikia Bariki.
Rafiki yangu.
Rafiki yako anaitwa Bariki.
Ndio.
Yuko wapi Bariki?
Sasa ameajiriwa natulia.
Lakini kwa nini naona bodaboda na wewe?
Alikuwa anataka kunipa mimi.
Eh?
Alikuwa anataka kunipa mimi.
Alikuwa anataka kukupa wewe?
Ndio.
Kimetokea nini?
Ikabidi nikamwambia iache ninunue ya kwangu.
Ukanunua ya kwako.
Ndio.
Na wewe ni mhamasishaji wa vijana, unalitambua hilo?
Kweli.
Unajijua kama ni mhamasishaji sana, kwa sababu ninakuona hata kwenye maeneo kama ya vyama, ni sehemu ninaona umesimama unawahamasisha watu na watu wanakuwa makini na kusikiliza wewe.
Kweli. Huwa anafanya hivyo.
Eh?
Huwa anafanya hivyo.
Ninaiombea familia yako, ndoa yako, unanielewa? Kwa sababu ninaona madirisha yako wazi. Bwana ananiambia maana yake ni kwamba kuna mlango uko wazi, shetani hata kuwajaribu hao watu. Eh? Unanielewa? Lakini kuwa makini kwa sababu roho ya hasira na wewe inakuwinda.
Kweli.
Eh? Inakuwinda. Ninaona simba pembeni yako. Bwana ananiambia kuna roho ya hasira inamwinda huyu kijana. Na kwa nini ninakuona maeneo okay, kulikuwa kuna njia, kulikuwa kuna mti, kuna nyoka hivi, ni kama mbuga, si mbuga, ila ni kama njia, na kulikuwa kuna nyumba ni hii moja, sijui unanielewa. Unatembea unatembea kulia, kuna mti hapa, sawa, ni majani majani, yani unaenda unaenda, hakuna nyumba, lakini lile eneo kulikuwa kuna nyumba ni kama moja ya zamani sana. Ni wapi?
Nilishuka chini kule jana juzi.
Ulikuwa wapi?
Chini kule juzi.
Majuzi. Unaenda kufanya nini kule?
Na bibi naenda kumbeba.
Unaenda